Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mpaka sasa ninapoongea hali imeendelea kuwa shwari. Hakuna matukio makubwa ambayo yanahatarisha usalama wa watu au hakuna matukio makubwa yaliyosababisha watu wakapata hofu na hivyo kushindwa kutimiza haki yao ya kupiga kura au kupigiwa kura. Yako matukio machache ambayo yamejitokeza na jeshi la polisi tumefanya kazi yetu katika kuyashughulikia. Matukio hayo ni kama ifuatavyo. Leo ilikuwa ni majira ya saa 1:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana katika kituo cha kupigia kura cha Lwanima kituo B, mtaa unaitwa mtaa wa Maliza, ambapo kituo hicho cha kupigia kura kipo katika shule ya sekondari ya Lwanima, ambapo pamoja na kituo hicho pia kulikuwa na vituo vingine vya kupigia kura. Sasa muda huo nilioutaja katika kituo hicho cha kupigia kura walikuwepo mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia kulikuwa na mawakala wa Chama cha Mapinduzi ambao vyama hivyo viwili ni vyama ambavyo vilikuwa na wagombea wao. Sasa muda huo nilioutaja, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambaye anaitwa Edward Otieno Odingi ambaye alikuwa kwenye kituo hicho wakati huo. Wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya CHADEMA kwenye nafasi ya mtaa ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa CHADEMA niliyemtaja. Askari wa jeshi la akiba aliyekuwa katika kituo hicho alishangaa kuona wakala anafanya kitendo hicho, ndipo alianza kumfukuza na hatimaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo jirani na kituo hicho. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa CHADEMA ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura, kwa sababu muda huo ulikuwa ni majira ya saa 1:30 hivi. Kwa hiyo lile zoezi la kupiga kura katika hicho kituo lilikuwa halijaanza. Kama ambavyo mnafahamu, zoezi hilo limeanza kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Lakini pamoja na kumkamata huyo mgombea pamoja na wakala, jeshi la polisi tumeweza kumkamata pia mtu mwingine ambaye anaitwa Ali Hussein. Huyu naye ni wakala aliyekuwa kituo cha Lwanima A. Kituo hicho cha Lwanima A kilikuwa ni kiko jirani na kituo kile ambacho tukio hili lilitendeka. Kwa hiyo naye tunamshikilia. Tumeshikilia watu watatu. Huyo watatu ndio niliyemsema anaitwa Ali Hussein. Wameshikiliwa na wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo.
Katika tukio hilo tumekamata hizo karatasi za kupigia kura 181 zimehifadhiwa na zinafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi. Kwa hiyo watuhumiwa hawa pia tumewashikilia na uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia katika kituo hicho hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuimarishwa mpaka sasa, ambapo ulinzi umeimarishwa zaidi hapo pamoja na vituo vingine, ambapo mpaka sasa napoongea uchaguzi unakwenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, mtakumbuka kwamba jeshi la polisi tulitoa tahadhari, tulitoa angalizo kwamba tusingependa watu wajihusishe na matukio ya uvunjifu wa amani, watu wasijihusishe na matukio ya ufanyaji fujo, wawaache wenye haki ya kupiga kura waende wapige kura kwa nafasi zao wakiwa hawajabugudhiwa na mtu yoyote. Sasa waandishi wa habari, leo majira ya saa 2 na dakika 45 hivi za asubuhi, jeshi la polisi tulimkamata mwanamume aitwaye Amos Boniface Ntobi. Huyu katibu wa chama cha CHADEMA ngazi ya wilaya, ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Mabatini. Alikamatwa kwa kitendo cha kufanya fujo katika kituo cha kupigia kura. Kituo hicho ni kituo ambacho kinaitwa Kabengwe, kiko mtaa wa Mabatini katika wilaya ya Nyamagana. Alikuwa akifanya fujo akidai kwamba kituo hicho hakipo kwenye orodha ya vituo vya kupigia kura katika huo mtaa. Hivyo alikuwa akiwazuia watu wasiende au wasifike katika kile kituo kwa ajili ya kupiga kura. Sasa jeshi la polisi tuliona vitendo hivyo ni kati ya vile ambavyo vinakatazwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naye tumemkamata, anaendelea kuhojiwa kwa kitendo hicho. Lakini sambamba na kitendo hicho alichokifanya, ulinzi uliimarishwa zaidi na kuwapa nafasi watu waliokuwa wanataka kwenda kupiga kura waliendelea na upigaji kura, na mpaka sasa napoongea kwenye hilo eneo la Kabengwe hali bado ni shwari. Tumefuatilia katika wilaya nyingine, zoezi la kupiga kura lilikumbwa pia na mvua ambayo ilinyesha kuanzia asubuhi. Hata hivyo, watu walipiga kura huku mvua inanyesha, na mvua ilipokatika idadi iliongezeka vituoni. Wilaya nyingine zote naendelea kupokea taarifa mpaka sasa napoongea na nyinyi kwamba kote kule ni shwari. Jeshi la polisi lilitimiza kile lilichokisema kwamba ulinzi utaimarishwa. Ulinzi umeendelea kuimarishwa hadi sasa, wakati ambapo zoezi linakwenda kwenye mambo ya kutangaza matokeo. Ulinzi utaimarishwa zaidi katika maeneo ambayo ni tete na ambayo tumeona kabisa kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa amani. Tutaongeza doria, tutaongeza kila kitu kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa salama, maeneo hayo yote. Nazidi kuwakumbusha wakazi wa mkoa wa Mwanza wasijiingize katika vitendo vya fujo, katika vitendo vya uvunjifu wa amani, katika vitendo vya kufanya vurugu. Hivyo vyote jeshi la polisi tumejipanga kuvidhibiti kwa nguvu kubwa zaidi, lakini kwa kufuata sheria. Hayupo mtu ambaye atajihusisha kwenye matendo hayo akabaki pasipo kukamatwa na kuchukuliwa hatua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.